Halmashauri ya manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam imeendelea na zoezi la bomoabomoa kwa watu wanaojenga kinyume cha sheria kwenye maeneo ya wazi na kuzuia haki za watu wengine pamoja na wale wanaojenga majengo bila vibali vya ujenzi. Licha ya manispaa hiyo kuwaelimisha, lakini wamekuwa wakikaidi na kuendeleza ujenzi nyakati za usiku. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman ameandaa taarifa zaidi.
Katika eneo la Buza, mfanyabiashara mmoja mwenye asili ya Kisomalia ambaye licha ya kutokuwa na kibali cha ujenzi na kupewa onyo kwa zaidi ya mara 6 na manispaa ya Temeke amedaiwa kukaidi na kuendeleza ujenzi huku akiwa ameingia ndani ya mita 30 ya eneo la hifadhi ya barabara, jambo ambalo manispaa hiyo imeshindwa kuvumilia.
Huu ni mwendelezo tu wa wale wanaokaidi wakijenga bila kufuata taratibu au bila kuwa na vibali vya ujenzi. Kwa mfano bwana huyu yeye amejenga mpaka kaingia kwenye road reserve. Tumempa stop order ya kwanza mwezi wa 9. Hakutaka ku respond, hakutaka kuja kueleza kwa nini anafanya vile. Tumempa stop order ya mara ya pili mwezi wa 12, hakutaka kuja. Anaendelea kujenga mpaka hivi sasa hivi kama ulivyokuwa unaona anazidi kufix gate. Tukamwambia haistahili, anaendelea. Kwa hiyo sisi tunaona tutaendelea na utaratibu wetu kama kawaida kuendelea kuvunja haya maeneo yaliyowekwa kwa ajili ya jamii. Kama ufuati utaratibu sisi tutaondoa.
Mhandisi mkuu wa manispaa Temeke Nicholas Francis amesema manispaa hiyo tayari imetoa hati ya zuio stop orders kwa wanaojenga kinyume cha sheria zaidi ya mara 30 kwa zaidi ya miezi mitatu iliyopita, lakini bado wahusika wameshindwa kusimamisha ujenzi na kusema kuwa hatua ya kubomoa ndio njia sahihi kwa wale wasiofuata sheria.
Ukitaka kujenga, kuendeleza eneo hata kama ni la kwako, njoo manispaa, ndani ya siku 75 tutakupa maelekezo, utapata kibali cha kuendeleza eneo lako. Usiendeleze eneo lolote bila kuwa na kibali cha ujenzi. Hiyo inakusaidia wewe kutopata hasara kama hizi.
Katika eneo la Yombo, baadhi ya wananchi wamedaiwa kujenga mabanda na nyumba na kuziba barabara za mitaa, ambapo licha ya kutakiwa kubomoa kwa hiari, lakini pia wamekuwa wakikaidi agizo hilo na kujikuta matatani.
Ya ushauri wangu ni kwamba wale ambao hawazingatii sheria na wanaona kwamba serikali imelala, lakini serikali ipo na inafanya kazi yake. Na sisi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.